Ndugu zangu, baba zangu, najua mmechoka, tumekaa hapa kwa muda mrefu, nitakuwa mfupi wa kunena. Wale ambao wanagawa maji wahakikishe kina mama zangu wamepata maji ya kutosha, si ndio? Sasa nataka kama unaniona, munanilola muniloli, munanilola muniloli, mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache pale kwenye bunge la Senate. Kabla sijasema mengi, nataka niwatambue wachache ambao tumetembea nao kutoka makao makuu ya chama. Wale ambao mmetoka makao makuu ya chama, tafadhali msimame. Kuna mshirikishi wa vijana pale anaitwa Benson Musungu, yuko na sisi. Halafu yule ambaye ni rais anasimamia Youth League ya chama cha ODM, Mheshimiwa John Ketora yuko hapo, na mdogo wake Tyson Mutuse ambaye anaondokea maeneo ya Machakos yuko hapo. Asanteni sana. Kwanza kabisa, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuja hapa na kukutana na nyinyi baada ya sisi kumpoteza kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga, nataka nichukue fursa hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya chama kizima, makao makuu ya chama, kuleta pole zangu kwenu nyinyi ambao mlimpenda Baba Raila Amolo Odinga wakati huu wote. Na nataka niwashukuru kwa jumbe zenu za heri njema na jumbe zenu za pole ambazo mmezidi kutuma kule kwenye makao makuu. Tunawapenda sana, jumbe hizo zote zimefika. Jambo la pili, chini ya katiba ya ODM, katibu mkuu ana majukumu fulani, na ndio maana nimefika hapa Magarini. Jukumu langu la kwanza leo ni kuwajulisha kwa yule ambaye chama kimeidhinisha kama mgombea rasmi wa ODM hapa katika kaunti ya ama constituency ya Magarini katika uchaguzi ambao tutaandaa tarehe 27 mwezi huu. Mheshimiwa Harrison Kombe, tafadhali njoo hapa na kuomba kwa heshima kubwa. Unajua kuna wakora wengi hii nchi, si ndio? Unaona mwingine anapitia hapo anasema yeye ndio Kombe wa ODM. Nataka nitambue rasmi kwamba yule ambaye ameidhinishwa na chama cha ODM kupitia uchaguzi wa Novemba tarehe 27 si mwingine ni huyu Harrison Garama Kombe. Asante sana. Na jana nilikuwa nawaelezea wananchi, Mheshimiwa Kombe, ya kwamba sisi kama ODM tuko na identity yetu. Rangi yetu mnaijua ni gani? Rangi yetu mnajua ni gani? Mnaona tulivyovaa, si ndio? Asije Kombe mwingine wa rangi tofauti awadanganye awahadae mumpigie kura. Yule Kombe ambaye tunajua ni Kombe wa Orange, Orange Democratic Movement, rangi yetu ni chungwa. Nembo yetu rasmi, iwapo utasahau jina la Harrison Garama Kombe, unasema mimi nataka Hari wa chungwa, mimi nataka Kombe wa ODM, mimi nataka Garama wa baba, na ni huyu, hamna mwingine. Asante sana mheshimiwa, unaweza kuketi. Mimi huyu ndugu yangu kwa kweli amepitia masaibu ambaye wengi wetu katika siasa hatujaona. Nyinyi mliingia katika uchaguzi wakati tumeingia mwaka wa 2022, mkapiga kura zenu tena kwa fujo, mkapigia chama cha ODM. Wanafiki wakora wengine wakakuja wakasema kura zenu hati nyinyi hamkupigia Kombe, ati mlipigia mtu mwingine. Kesi ikaenda mahakamani, na sasa Kombe, wakati tuko mahakamani tunasema kura zihesabiwe tena, bado ilionyesha kwamba Kombe ndiye alikuwa chaguo lenu hapa Magarini, lakini wanasema turudie uchaguzi, eti mlifanya makosa. Nyinyi mlikosea, mlikosea, hamkukosea? Sasa tarehe 27 mmepata fursa nyingine. Raundi hii mimi nataka kura zisikaribiane hata kidogo. Lazima muinue sauti zenu kwa vinywa zenu. Tofauti ya kura za huyu Harrison Kombe na yule ambaye atakuwa namba 2 lazima ziwe mingi zaidi, ili mtu asiweze kuuliza swali lolote eti aturudishe mahakamani tena zikahesabiwe huko. We want you to confirm the decision that you made hapa katika constituency ya Magarini. Mimi kama katibu nataka niwaambie chama cha ODM kilikuwa na imani na huyu Harrison Kombe.
Hata baada ya ile ilifanyika mahakama kusema hivyo, baba alituambia hapa Magarini tunapeana direct ticket, tunamrudishia Kombe tikiti ya chama cha ODM, manake tunamwamini kwa kazi ambayo anaweza kuwafanyia nyinyi kama wananchi wa Magarini. Hakukuwa na nomination tena, tulimpea direct ticket kuonyesha heshima ambaye tuko nayo kwenu na ile imani ambaye tuko naye ya kwamba anaweza kufanya kazi hii. Mimi Mheshimiwa Kombe nitakuwa hapa Magarini. Nimeambiwa na gavana wa Kilifi ya kwamba wakati mtaketi kuchora program, tunataka kila kiongozi amechaguliwa kwa chama cha ODM apewe kazi ya kuingia mashinani ya kuweza kuzungumza na wananchi na kuweza kulinda kura baada ya kura hizo kupigwa. Mimi Sifuna nitakuwa available ile ward ambaye unaona governor, ile ward unaona Sifuna anaweza kaa mzuri mahali kuna warembo wengi. Ni wapi? Naambiwa ni Sabaki. Yeah? Sabaki. So governor, mimi naomba unitume Sabaki. Sio Sabaki? Haya, nitafute kura, kura zipigwe, nihesabu kura, nilinde kura mpaka tuweze kutangaza Harrison Kombe kama mshindi katika wodi ile. Na kikosi cha ODM ni kikubwa. Gavana, pale kwenye bunge la kitaifa tunao wajumbe zaidi ya 80. Tunataka wote tugawane kazi, wapatiwe maeneo mengine. Mtu kama Babu Owino akuje hapa apewe wodi yake, na yeye pia aende kulinda kura huko. Wabunge wetu wote wakuje hapa, kwa sababu hatutaki wale wakora wapate fursa ya kupitia katikati hapa, kura zetu ziweze kupotea. Kwa hivyo mimi kwa heshima yenu, nataka niwaombe kwamba chama chetu baba alisema kiwe imara na kiwe distinct. Identity yetu haiwezi kupotea. Mimi nikiamuka, mimi najua chama kimoja maisha yangu yote. Chama ni cha ODM. Hakuna chama kingine mimi najua. Kwa hivyo nikisimama, nikilala, nikikula, nikifanya kila kitu, mimi najua chama cha ODM peke yake, sijui chama kingine. Na nilisema tusilete confusion kwa sababu kuna kina mama hapa wataamka asubuhi wanasema anaenda kwa polling station, yeye anaitisha chungwa, lazima apewe hiyo chungwa. Akisema anaitisha kombe, asipewe kombe mwingine, apewe kombe wa ODM. Si namna hiyo? Tunakubaliana hivyo? Wangapi wanasema wataunga mkono Mheshimiwa Harrison Kombe? Haya, nimemaliza kazi yangu ya katibu. Mheshimiwa mwenyekiti, nisubiri tu dakika moja. Kule Nairobi wananiita waziri wa sherehe. Waziri wa sherehe, nataka kujua kama wakati tunazungumza hapa watu wanasikia vile mambo inasemwa ama haisemekani. Nina pesa za Nairobi. Kijana moja kutoka kwa hii tent, mama moja kutoka pale, mama moja kutoka pale, mama mwingine kutoka hii kona, na mama moja ama kijana ama mtu mmoja kutoka hii kona. Kuja bwana, kuja. Kuja. Haya. Simama hapa mama, naomba mic nyingine. Naomba mic nyingine. Ah, tulisema moja moja we, moja moja, rudi mama. Tafadhali moja moja. Sasa nyinyi wote mmekuja kufanya nini? Ngoja basi. Haya. Mtu mwingine asije, kaa chini ndugu yangu, nitakuja kukuona. Mimi hata sinywi soda, ungeleta ile ingine tungeongea. Rudi pale tafadhali. Naomba mic Etale. Tunaanza na huyu jamaa. Unatuambia unapiga kura wapi, kituo gani, na kuuliza swali ukipata na kupiga tao. Unaitwa nani?
Naitwa Charo Kazungu Mokoli,
Kituo chako cha kupigia kura.
Bomani Primary.
Kuna kituo kama hiyo Harikombe? Haya, Mheshimiwa Mnyazi amesimama hapa akatuambia majina yake matatu. Nirudie hiyo majina yake nikupatie 1000. Mnasikiza hamsikizi? Kama huwezi peana kipaza sauti na uketi chini. Peana kipaza sauti. Mnasikia ile vitu tunasema hapa na ni mchezo. Mamangu unaitwa nani? Keti chini ndugu yangu. Keti chini tafadhali. Umeshindwa.
Zero by.
Unaitwa nani?
Margaret Zero by.
Margaret Zero By. Unapiga kura kituo gani?
Magarini Primary School.
Nipatie majina tatu ya mgombea wa ODM wa Magarini hapa.
Harrison Garama Kombe.
Haya, pesa za Nairobi hizi. Peana microphone kwa mwenzako. Kaa chini tafadhali bana. We boss, usiniharibie kazi. Ulishindwa kazi. Mamangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Maslin Adhiambo Odosh.
We unajua ODM vizuri.
Yes.
Unapiga kura kituo gani?
Napiga kwa ndomo.
Kwa ndomo hiyo iko.
Sabaki.
Huyu Harrison Kombe ana bibi ngapi?
Ana bibi mmoja.
Eh? Kombe, mimi ninavyomjua ana bibi wawili. Peana kipaza sauti. Peana kipaza sauti tafadhali. Na uketi chini. Pesa za Nairobi zinarudi. Usije hapa wewe tafadhali. Tunaomba tu kwa heshima. Haya, mama yangu sema jina.
Jina langu naitwa Esther Keka Kaingu.
Unapiga kura kituo gani? Bomani. Haya, niambie, unamjua baba Raila Odinga ambaye ametuacha juzi?
Tumecheza naye hata amekufa, tuko pamoja.
Haya, alikuwa na mke. Nipe majina matatu ya mke wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.